Musa akasema, jamani, Farao huyo mnayemuona leo hamtamuona tena. Kwa nini bado tunamuona Farao? Kwa nini bado tunamuona Farao? Kwa nini bado namuona shetani? Kwa nini bado namuona shetani anazunguka hapa kwangu? Alipitia wapi? Farao alipitia wapi? Alivuka bahari gani mpaka akafika hapo? Na hiyo kukaa jangwani miaka 40 kwa sababu ni ujinga wa taifa la Israeli na sio Farao. Ni ujinga wa kanisa na sio shetani. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Esther hapendi hiyo. Sasa wewe utanielewa tu, maana mimi najikuta nishasema. Imekaa kwenye mdomo eh. Ni lugha nafikiri ya msisitizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaangamia jangwani kwa sababu ya ujinga, si kwa sababu ya Farao. Tunaangamia si kwa sababu ya shetani, kwa sababu ya ujinga wetu. Tunateswa na shetani si kwa sababu ya shetani, kwa sababu ya ujinga wetu. Kama mimi najua mapenzi ya Mungu ni nini na nimetolewa niende nikayatangaze mapenzi, kwa nini siyatangaze sasa? Kuyatangaza si niyafanye? Kwa nini siyafanye? Sasa huo ndio ujinga ambao sasa tunawafanya hao wanaotakiwa kujua mapenzi ya Mungu wasiyajue. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna mingo katikati, wanapotukana na sisi tunatukana. Kwa hiyo nani anajulikana ameokoka hapo? Hakuna mtu. Wale wanatukana sisi tunatukana, wale wanafanya hivi sisi tunafanya hivi, wale wanaiba sisi tunaiba. Tuko kwenye hemaya moja katika ulimwengu wa roho. Lakini huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Mimi nakufundisha uweza wake Mungu, sikwambia habari za shetani. Nafundisha kile ule uweza ulioko ndani ya Mungu, ndani ya Kristo Yesu, ambao kanisa tunatakiwa tuishi nao. Ili shetani awepo, akiwepo, kama Mungu anamhukumu kesho, kama anampeleka jana kesho, that's none of my business. Mimi hainihusu. Haihusu kanisa. Ndio maana alituokoa ili hilo lisituhusu sisi. Ajenda zake, biashara yake na shetani na huyo Lusiferi ni ya kwao. Walianzana na wao wakamalizana na wao kabla sisi hatujaumbwa. Sasa tunatokea wapi kuja kuingia kwenye ajenda hiyo? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwamba shetani saa zote anakuwepo kwenye ajenda ya maisha yangu. Why? Yeye alikuwepo kabla ya mimi, anatokea wapi sasa kwenye maisha yangu? Tena mbaya sana kwenye maisha yangu ya wokovu. Anakuja kutafuta nini hapa? Anatafuta nini hapa? Shetani hamuogopi mtu ambaye anaomba sana. Sijasema tusiombe. Anamuogopa mtu anayejua haki yake ndani ya Kristo. Anamuogopa huyo mtu kwa sababu anajua hawezi. Ndio maana walimchezea Ayubu mpaka mwisho Ayubu akapoteza haki yake kwa Mungu, ambaye ilikuwa inampa Mungu. Anazungumza na shetani kwa habari za Ayubu. Mungu atazungumza nini kwa habari zetu? Kwa shetani kwa habari zetu? Hawana. Atasema nini? Shetani alijaribu kumwambia si kwa sababu ya mali, si kwa sababu ya nini, lakini vyote hivyo havikuwa na shida kwa Ayubu, maana Ayubu alikuwa anavitolea sadaka, amekaa hivi na Mungu, alikuwa katika haki mpaka Mungu anamzungumzia. Sidhani kama kuna mtu ananielewa mimi nasema nini hapa. Anamzungumzia Ayubu. Kanisa ndio linatakiwa liwe kwenye kinywa chake Mungu kwa sura hiyo, mpaka yeye shetani anapojaribu kutaka, anataka kunifikia, wawasiliane na baba yangu na Mungu. Kata kona moja ya pili mimi ameshanikamata bila idhini ya baba yangu, bila idhini ya Yesu Kristo. Sasa jamani, tumeokolewa, tukahamishwa. Kwa Kolosai anasema tukaingizwa, na Waefeso anasema sura ya pili tukafufuliwa pamoja naye, akatuketisha penye utukufu wake. Mimi sijaelewa shetani anatokea wapi bila ruhusa ya yule aliyeniweka kwenye utukufu wake, anakuja kunishika na nitoa pale na naondoka na mimi. Hivi inakuja hiyo kweli? Kuna mtu hajanielewa bado. Tumeokolewa, tumehamishwa, tukaingizwa. Tulikoingizwa ni mahali shetani hayupo, hakumuhusu na hakujui. Na ifike mahali ili aweze basi kutugusa, Afanye mawasiliano na yeye aliyeniweka. Na akipewa ruhusa na yeye aliyenihifadhi, bado niko kwenye usalama. Bado niko kwenye usalama. Usalama ni upi? Ndio maana hata ilipotokea Ayubu akapoteza kabisa, yani akapotea dira kabisa, akawa kama mwehu, bado Mungu alituma mtu akaenda, kwa sababu aliona huyu anaweza akaenda moja kwa moja. Kamtuma Elihu, nenda kamrudishe Ayubu, amezidiwa. Kwa hiyo akienda kajadiliana na yeye habari zangu mimi, wakaja wakanivamia, bado niko salama. Niko salama kwa sababu bado jicho lake linanitazama na bado ajenda hiyo anayo, anaijua. Sio hii ndio ninayosema kwamba inatokea wapi kwamba nimekaa hapo. Tumeangalia Wakolosai 1:13, tumeangalia Waefeso 2:5-6. Nimekaa hapo kwenye utukufu, amenihamisha. Alafu apite, yani apite process zote mpaka aingie pale penye utukufu wake Yesu. Asizungumze na yeye aliyenihifadhi. Awe na access ya kupenya na kuingia. Mwenye access ya kuingia kuzimu ni Yesu. Ni wao wenyewe, kwa sababu ndio walitengeneza kuzimu. Shetani alitengeneza nini? Alitengeneza mbingu. Yeye alikuwa ni kiumbe. Access anaitoa, nafasi anaitoa wapi? Mpaka anapenya, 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 anaingia pale kwenye utukufu, anaangalia Helena yuko wapi, anamwambia njoo hapa, twende. Ananichukua, anaondoka na mimi. Na Yesu akiwa wapi? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Akikuondoa pale, Yesu awe anajua kwamba Helena yuko nje, tumemtuma kazi ya kwenda kufanya nini? Kudhihirisha mapenzi yangu ili watu wayajue. Na ili mapenzi yake yaweze kudhihirishwa, shetani lazima aletwe. Ndio hapo watakuja wazungumze kwamba huyu anatakiwa kwenda kadhihirisha mapenzi yangu. Kwa hiyo mchukue uende naye. Nachukuliwa naondoka naye. Tunapelekwa. Si Yesu alipelekwa na Roho wa Mungu jamani mpaka nyikani? Yesu alifanyiwa hivyo pia. Ehe. Nitapitishwa huku, nitafanywa hivi, nitateseka hiki, nitafanya kile. Swali, mimi nafanya nini wakati huo? Hayo yakitokea, mimi nafanyaje? Ndio maana tunasema kwamba uachilio wangu unanitegemea mimi. Kipindi hicho sasa, je, nitakuwa mateka wake ama ni nini kitafanyika kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mmeona hizi ajenda mbili za kuhubiri, za kutumika, ni kwamba ajenda ya kwanza ni watu wamrejelee Mungu, ulimwengu umrejelee Mungu. Na ajenda ya pili ni kwamba watu wayajue mapenzi yake Mungu kupitia sisi. Wayajue mapenzi yake Mungu kupitia sisi. Na mapenzi yake Mungu kwa nini yanatakiwa yajulikane? Pale tumeona watu wanarejelea Mungu ili kufanya nini? Ili wayajue mapenzi ya Mungu waweze kuyaishi. Lakini kwa nini sasa? Ili mapenzi yao ya Mungu yanayotakiwa yaweze kujulikana na hawa watu. Ni ili hawa watu, kwa sababu hawa watu wako kwenye vifungo. Mtu yeyote ambaye yuko nje ya Yesu yuko kwenye kifungo. Sasa ili wayafanye mapenzi yake Mungu na kuweza kupata ama kupokea ile furaha ya kweli inayokaa ndani ya Kristo. Kupata furaha ya kweli inayokaa ndani ya Kristo. Waweze kupata furaha ya kweli inayokaa ndani ya Kristo. Wapate furaha ya kweli inayokaa ndani ya Kristo. Wapate furaha ya kweli inayokaa ndani ya Kristo. Na si furaha tu, wapate na amani ipitayo vitu vyote. Wapate na amani ipitayo vitu vyote.
Wapate furaha, wapate na amani ipitayo vitu vyote. Anasema Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 18. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 18 anasema, nanyi vivyo hivyo furahini tena furahini pamoja nami. Furahini tena furahini pamoja nami. Huyo anasema Filipo kwamba naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi, nafurahi tena nafurahi pamoja nanyi nyote. Kwamba unapodhihirisha yale mapenzi yake sasa ili mtu apate furaha, inawezekana kwako kusiwepo hiyo furaha, ila wewe unakuwa sababisho la furaha la wengine wakati kwako kuna maumivu. Yesu Kristo alikuwa sababisho la furaha ya ulimwengu wakati kwake kulikuwa na maumivu. Wakati kwake kulikuwa na maumivu. Sasa hapo ndo tunakuja kukuta kwamba shida iko hapo. Ndio maana watu wengi tunashindwa kuyatimiza yale mapenzi yake Mungu, na kushindwa kuyatimiza inakuwa ni ngumu kuwafanya watu wengine waingie kwenye furaha, waingie kwenye amani, kwa sababu sisi tunakataa. Sisi tunakataa kumfanya mwingine awe na furaha. Kwako hakuwezi kuwa na furaha pia, ila kuna kutakuwa na furaha. Yaani hakuwezi kuwa na furaha kwa maana kwamba wewe una sehemu utakuwa unaumia, wakati yeye kwake kuna furaha ama panaongezeka hivyo. Lakini kwako wewe kutakuwa kuna kitu kinaumizwa, labda mtu anahitaji kitu na wewe una hicho hicho, na ama labda ulikuwa umekipangia pesa, labda umezipangia, alafu unafika mahali ukiwa sasa unayafanyaga mapenzi ya Mungu sasa, kwa hiyo unaosema unampa. Sasa kwako wewe kuna furaha tena, kwako wewe kuna baki, sio kwamba wewe unaumia kwa sababu unatoa, lakini kuna gap, kuna kupungukiwa kwa sababu labda ulikuwa na fedha kwa ajili ya kitu fulani, lakini sasa huyu ndo amekuwa na uhitaji, na wewe kwa sababu ili uweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu na yule mtu aweze kumuona Mungu pia katika ule ukarimu ambao utakuwa unaofanya. Ukarimu ule hautajalisha kwamba wewe huku nyuma umebaki na nini. Unaweza kuwa hukuwa navyo tele, lakini wakati unapeleka kwake ama unampa yeye atafikiri una change umebaki nazo. Kumbe wewe tena unasema sasa hapa nianze kujikamua, naanzia wapi? Mimi hiyo inanitokeaga mara nyingi sana. Yaani wakati mwingine unakuta huna kabisa. Na hiyo uliona, kwa sababu kulikuwa wakati fulani nilikuwa nina hela ya fundi, tena nimeibana maana sina sasa. Na 2000 tu za kwangu mimi, 2000 sio 1000. Nikasema hii huyu fundi anafanyia kazi yangu, tusije tukaja kugombana, wacha hiyo hela ikae. Alafu ikatokea sasa mtu amekuja sasa analia shida tena, shida yenyewe ni ya maana, ukiangalia unaona kweli anahitaji. Alafu sasa pale unaanza kujiuliza nifanyie hela hii nishai declare si yangu, maana sina mimi hela, lakini ilibidi niitoe. Nikasema mimi natoa, fundi nitajua nitakavyosema naye baadaye, nitajulikana huko mbele ya safari, lakini nikampa. Sasa unaona wewe unafanya vile, yeye hajui huku nyuma wewe ulibaki na nini, kwamba ulibaki huna ama ulikuwa nazo nyingi. Siku hizi ndio maana tumekuwa na wakora wengi ndani ya kanisa, wakiona umemsaidia yeye anajua yule ana vimejaa tena, wanaanza kutumia nafasi hiyo vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba tunayatimiza mapenzi ya Mungu ili kuwaonyesha watu waweze kuyajua mapenzi ya Mungu, ili furaha iweze kutimilika ndani yao na amani iweze kutimilika ndani yao. Sisi tukifurahi pamoja nao, pamoja na kwamba kipindi hicho kwako kulikuwa labda hakuna furaha, sio kwamba umekasirika, sio kwamba una uchungu, lakini kuna namna ulihangaika ili, ama labda ulikuwa huna kabisa hata hiyo ambayo mimi nasema nilikuwa nayo ya fundi, ikabidi wewe uhangaike kwenda kutafuta kwa ajili ya kumpatia yeye.
So yale mahangaiko sasa, wewe kuna kitu kitafanyika ndani ya yule mtu. Wewe hata kama hajui, na wala hata usitake ajue kama ulifanya nini. Hata kama yeye hatajua, ili mradi wewe umefanya, umeyatimiza hayo mapenzi yake Mungu, mbingu lazima itarudisha. Yaani kurudisha kwa maana yake itafanya kitu kwa yule ambaye umefanya kwake yeye. Kuna namna ambayo Mungu lazima atafanya ili yule mtu aweze kufurahi. Mimi si niliwaambia kwamba nilimsaidiaga mtu wakati mimi mwenyewe nahitaji hizo hela, sina hela na nimeitwa kwenda kuzichukua hizo hela na mdai mtu, nimeenda kuzichukua, nachukua ni 1.5 milioni, na huyo mtu ana shida 1.5 milioni. Ananipigia wakati mimi ndo niko hapo na saini nichukue hiyo pesa. Namwambia niko mahakamani, nikitoka nitakupigia. Kumbe ni hizo pesa zangu ndo zinapigiwa simu. Nachukua pesa na kaa ndani ya gari, sasa ngoja nimpigie. Nampigia ni askofu mmoja. Na ananiambia ngazema budget ilikuwa ishapangwa. Sio budget ya starehe kwa sababu nilikuwa nina shida. Lakini niliangalia shida yake. Kwa sababu alivyonipigia ilikuwa yuko ndio ametolewa mahakamani. Kwanza walimfanyia heshima tu na ni Mungu. Na saa hiyo zimebakia kama dakika 5, wamehangaika wapate hizo hela. Dakika 5 ifike ile saa 6 ndio tunawekwa kwenye magari ya mabusu wanapelekwa huko nini. Alitakiwa alipe faini 1.5 milioni ama afungwe, sijui afungwe muda gani. Wamehangaika, kesi imeisha, yani hukumu imetoka lakini hakuna hela. Ndio akanipigia sasa. Sasa ile natoka pale naanza kutafakari, ndio akanipigia tena, ndio akasema sasa hizi ndio wanachapa barua, kwa sababu mimi nilikuwa niliwahakikishia kwamba nitapata hiyo hela. Ndio wanachapa barua, ni wana hii ndio tupeleke. Zilibaki kama dakika 3 hivi, nikasema basi kama mnaweza kuwaomba nikimbie hapo maili 1 niende nikaweke. Nilikuwa mahakamani kule Loliondo kule. Nikimbie hapo maili 1. Ndio nikakimbia nikaenda nikazituma hizo. Yaani sikula hata shilingi hii moja. Lakini ilikuja, ndio inasema kwamba unapoyatimiza mapenzi ya Mungu kasababisha furaha kwa mtu na amani kwa mtu, Mungu huja akafanya kwako. Kuna kitu huja akafanya. Sasa sisi tumekuwa ni watu wa kulia, sisi ndio wenye shida sasa, ndio wenye kulia, wenye kuhangaika kwa sababu tumeshindwa. Eneo letu limetushinda kwa sababu hatujapata ule uachilio. Bado katika ulimwengu wa roho sisi tunaishi kama watumwa kwa shetani. Ni katika ulimwengu wa damu na nyama ndio tunatambulika kwamba tumeokoka. Lakini katika ulimwengu wa rohoni tunaishi kama watumwa. Ndio maana anakuwa na access ya kuweza kutushikilia katika maeneo ambayo hakustahili yeye kutushikilia. Nimewapa mifano mizuri sana kwamba kama nimeokolewa, Kristo Yesu amekaa na mimi pale mahali pa utukufu. Hawezi shetani akaja akakubakura pale. Lazima iwe kuna agenda. Ndio mimi nasema ukiweza kufika kwenye hiyo hatua, sio kwamba kitu kibaya hakitakuja, vitakuja, maana vimebebewa agenda. Ayubu alipoteza watoto, alipoteza mali kwa sababu ilikuwa ni ajenda ya Mungu. Kwa hiyo katika yote, unajuaje kwamba ajenda ya kwanza ilifanyika kama vile ambayo Ayubu alifanyiwa ukavuka? Ayubu akaenda tena mbele za Mungu na akamwambia Mungu, akasema haya, jaribu na hii, na ukaingia na la pili ukavuka, tena la tatu ukaingia la tatu, ndio ukaingia mkenge. Unaona eh? Wewe ukaona kwamba mambo yamekusonga mengi. Unapokuwa kwenye kwenye utumwa, huwezi kuwaza mawazo ya uhuru, unawaza mawazo ya utumwa. Maana hicho ndicho unachokiona kwenye sel. Uko kwenye, yani tunakuwa tuko kwenye sel, kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapokuwa pale jela, huwezi kuwaza kitu chochote cha uhuru wako kule nje, kwa sababu ni ndoto na hekaya za Abunuwasi, kwa sababu hatuwezi kuzifanya hata tukifanya nini tunapokuwa pale. Sasa unakuwa anashikilia kila kitu chetu. Hata ukisema unawaza sijui nitaenda kununua gari, unasema lakini niko jela. Yaani nazungumzia mtu uko jela kikweli, lakini sasa niko jela. Haya mawazo acha kae mbali, yasinisumbue akili, nikaanza kufikiria ninatokaje hapa, mwishoni nianze kutafuta kutoroka nipigwe risasi kwa sababu niko jela. Kwa hiyo unaachana na haya mawazo, unasema ngoja mimi nizoee mazingira hapa. Hata kama ulikuwa boss huku duniani, huku nje unaingia kwenye group, unaanza wale wanakaa hivi na wewe unakaa kama na wao, ili mawazo yako yabakie hapo, siku zako ziende mpaka ifike jinsi gani utatoka hapo. Sasa mapenzi ya Mungu tunapoyafanya yanatokana na kuwaza kwetu pia, kwa sababu tunawaza tukiwa kwenye eneo ambalo ni pana.
Yani kwenye upana fulani wa kufikiri, na si kwa kufikiri sisi, kwa sababu tunawaza katika ulimwengu ule wa Mungu uliobeba zile baraka zetu za ulimwengu wa rohoni, sawasawa na ile Waefeso ambayo tunakuwa tunaisoma sana, sura ile ya kwanza mstari wa 3. Sasa ninapowaza nikiwa katika ulimwengu huo wa rohoni, ni rahisi kuweza kufika kwenye utekelezaji, kwa sababu mpaji wa hayo ambayo yatakayosababisha hilo ninalowaza liweze kutimia yupo, na mimi nipo kwenye eneo hilo, na zile baraka za ulimwengu wa rohoni zipo kwa ajili yangu. Kwa hiyo ni nini basi kizuie? Hakuna cha kuzuia. Lakini mara nyingi tunapokuwa hatuna uachilio, hapo pamekaa na kizuizi cha kuzuia, tunabakia kuwa na maono na ndoto zisizokamilika. Nitawaza vitu vikubwa sana, lakini namna ya kuvifikia na namna ya kuvitekeleza inahitaji uhuru wangu. Nahitaji niwe nimepata ama nimepokea uachilio wangu. Kinyume na hapo, utaanza kuropoka ropoka, kuongea maneno yasiyofaa. Utafika hata kumtukana Mungu mwenyewe, lakini ni mimi niko kwenye uachilio, niko kwenye seli. Maanake unawaza alafu unaona kwamba ni kama vile unakasirika, na mbona sasa hiki hakifanyiki, unaanza hujaelewa nini kinaendelea, ushamtukana Mungu. Kwani kumtukana Mungu ni kufanya si kumnung'unikia? Unaanza kuomba maombi yasiyoeleweka, unaanza kuzungumza maneno yasiyofaa, unamtukana Mungu. Sasa Mungu yeye amekosea wapi hapo? Yeye alishatuachilia kwa mkono wake ulio hodari, alishatutoa Misri. Ujinga wa Israeli kule kwenye jangwa lile halikumuhusu Farao, na hata kama wangepiga kelele gani, ndio maana walipiga kelele za masufuria ya nyama, kelele za matikiti maji, kelele za nini, hazikumpa Mungu kufanya chochote na ile taifa la Misri, kwa sababu kwanza kule kulikuwa sio kwao. Yeye ndo aliwapeleka na amewatoa. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni wao waweze kuhakikisha ya kwamba wanaelewa wanakoelekea ni wapi, ili watafute ule uhuru wao sasa waishi katika hali hiyo. Kwa nini nasema hivi? Kitu gani kiliwafanya wao wanawaza masufuria ya nyama kule wakati wako safarini? Ni kwa sababu walipoteza dira ya kule wanakoenda. Hawakuwa na mtazamo yao haikushika kule walikokuwa wanatakiwa kwenda ama walikokuwa wanaenda. Ndio maana ilikuwa kila wanapokaa wanawaza nyuma, wanawaza nyuma, wanawaza nyuma. Na hilo ndio kanisa la leo. Mtazamo wa kanisa la leo hauna dira ya ufalme wa Mungu, hauna dira. Ndio maana kila mmoja kwa asilimia kubwa katika wokovu hatuna tunachokiwaza. Tunawaza kwamba kesho Mungu ananipa nini? Kesho Mungu anafanya nini? Kumbe Mungu alishasema tangu kule Misri kwamba tena hata sio Misri, tokea kichakani na Musa. Alishasema tokea kichakani, alishasema na Yesu Kristo anakuja kutukomboa, tunaenda wapi? Na Yesu alipokuja ameshasema, na Biblia imetuambia hakuna kitu kimejificha. Lakini bado hatujui tunaenda wapi. Kujua tu kwamba mimi naenda wapi na nikaishi kwenye mkao wa kule ninakoelekea, nimekaa kwenye barabara inayoelekea kule, ambayo vile vyote ambavyo vinavyonihusu ama vinavyohusu kanisa kwa ajili ya safari viko. Ndio maana walipofika mahali hakuna chakula, Mungu aliprovide mana, Mungu aliprovide kware. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa kwenye barabara inayoelekea kule mahali walikuwa wanatakiwa kwenda, na hapo wakanungunika pia. Wanapiga makelele, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mikate gani? Eti mikate gani hii? Kwa nini maana kila siku? Alafu mwaambiwa Jumapili msiende kuokota, mwaenda kuokota.
Ni akili nzuri hiyo? Mwailalamikia, lakini mwaenda kuiokota tena. Na mwenyewe amesema msiende Jumapili. Si aliwaambia? Jumapili wasiende kuokota. Wanaikataa lakini bado wanaitaka. Na ndio kanisa la leo liko hivi. Mungu atusaidie. Lakini kanisa, ili utumishi wetu uweze kuwa mzuri na uweze kufunction kisawasawa, uachilio wangu ni lazima. Nao unanitegemea mimi. Na kunitegemea mimi, nategemea mindset yangu. Ufahamu wangu unaelewa nini? Ufahamu wangu unaelewa nini juu ya safari yangu ya wokovu na safari yangu ya utumishi? Ufahamu wangu unaelewa nini? Kwa hiyo inapofika kwenye kuyafanya mapenzi ya Mungu, hapo sinakuwa siangalii mimi faida yangu ni nini na faidika nini hapo. Hapo ni kwa ajili ya faida ya ufalme. Kwa hiyo kama kwangu itaniumiza, unasema sawa, lakini kwa ajili ya ufalme hiki kitu nakifanyiki, nakifanya. Hata kama nitaona nalemewa, lakini kwa faida ya ufalme hichi kitu nakifanya. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu sio yale unaofanya kwa kutaka wewe, kwa kujisikia. Hii haina shida, hii inaweza kufanya. Sawa, kuna kumudu kwa maana uwezo wangu ni mdogo. Lakini pia sisi tumeambiwa tunaweza yote kwake atutiaye nguvu jamani. Lakini basi tuseme tu kibinadamu, uwezo wangu unaweza kuwa ni mdogo wa kitu hicho ukifanya, kwa hiyo nakuwa siwezi kukifanya. Kwa hiyo lazima tuelewe mapenzi ya Mungu hayaendi na matakwa yangu, wala hayaendi na kujisikia kwangu, wala hayaendi na nionavyo mimi. Matakwa yangu out, mitazamo yangu out, maono yangu out. Mitazamo yangu, maono yangu yako out, yanatakiwa yawe nje kabisa. Ndipo nitaweza kusababisha watu wengine wawe na furaha. Tangu kanisa limeshindwa kufanya hivyo, tumeshindwa kusababisha wale ambao wenye matatizo wanaomtafuta Mungu mioyo yao iweze kupokea furaha, kwa sababu hakuna mahali wanaweza kuipata furaha isipokuwa pale mahali sisi tutakiwa tukae, na sisi tumekataa kukaa hapo. Sasa wao furaha wataitoa wapi? Na ni nani atakayewaonyesha? Maana furaha hiyo sisi hatuna. Maana ili tuwe nayo lazima tuwe katika ile position ambayo tumetakiwa kukaa. Kwa hiyo watu wengi hawapo hapo, na kwa maana hiyo inakuwa ngumu sisi kufanya hayo ambayo tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo tunaona hata kama vile Efeso inavyosema kazi ya huduma iweze kutendeka, nakuta kazi ya huduma ya Yesu Kristo haitendeki ile ambayo aliacha iweze kutenda kazi hapa. Furaha haipo, amani haipo. Sasa mimi hapa inapotokea ndani yangu nikawa na mkwaruzo ndani ya moyo wangu, nikisema ndani yangu namaanisha kwenye moyo wangu, nikawa na mkwaruzo kwenye moyo wangu juu ya kumtumikia Mungu kwa mfumo huu ambaye nimeeleza, sio kwenda kuhubiri. Maana tumesema masuala ya kwenda kuhubiri hayo ni ya mwisho, yanatakiwa yawe backed up na haya. Haya yanasukuma yale maneno. Lakini kama kuna mkwaruzo wowote ndani ya moyo wangu juu ya kumtumikia Mungu kwa jinsi hii ambayo tumejifunza hapa, lazima nitambue kwamba kuna shida ndani yangu.
Na ninachotakiwa kufanya ni kuitafuta shida hiyo iko wapi, imetokana na nini, shida hiyo iko wapi, yaani kwenye maisha yangu shida hiyo iko wapi, imetokana na nini, shida hiyo ni ipi, ni nini, imetokana na nini, ili niweze kuishughulikia na kuanza safari, niweze kuwa na safari yangu ya wokovu iweze yani niweze kutembea. Kinyume na hapo ni ngumu. Hata utumishi wetu unakuwa na utakuwa ni mgumu. Utabeba shida nyingi sana, kwa sababu hizo shida zina kisababisho. Hata yani utumishi wangu utabeba shida nyingi sana kwa sababu kutakuwa na kisababisho cha shida hizo kuweko. Andika Zaburi sura ile 40 mstari wa 8 kwenye hii ili nifunge hapo. Andika Zaburi 40 mstari wa 8. Anasema, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu. Sasa kukiwa na mkwaruzo, kakitu kadogo tu kakujisikia kwamba yani kuna mguno usiokuwa na sauti ndani ya moyo wa mtu unaoweka alama ya mrejesho wa nyuma na kumzuia mtu kwenda mbele ndani ya moyo. Kitu hicho kikisikia ndani ya moyo wako, tafuta. Hiyo ni shida kubwa sana, na ni shida ambayo inaweza ikampeleka mtu jehanamu, kwa sababu huwa inaanza kidogo, kama vile unasikia hali fulani, lakini shetani hafanyi mzaha, yeye yuko kazini. Kufanya mapenzi yake Mungu ndio furaha yetu. Sasa inapokuwa ya kwamba katika kufanya mapenzi yake Mungu hakuna furaha kwangu, kuna shida. Ndio hii tunasema sasa, unakuta watu wako kwenye utumishi, watu wanunung'unika, mnanung'unika, mnalalamika. Hiyo kuna shida tayari. Ziko shida zinakuwa ziko ndani ya watu. Na ukiona kitu kama hicho, mimi huenda tu kwa Mungu namwambia Mungu, watu wa kwako, watumishi wa kwako, naomba niwarudishe. Wewe ndio unajua mioyo yao na mimi ni wa kwako, kusudi la kwako. Mimi kama kuna mahali nimekosea, naomba nitubu mimi na unisamehe. Sasa ndio nakuta kama shida hiyo imetokana ni shida hii ninayosema ni shida. Mara nyingi kumekuwa na shida ya namna hiyo. Mimi nime experience kwa muda wangu wa utumishi, kwa yale ambayo nimeweza kuyafanya, shida inakuwepo. Ndio maana naizungumza leo, shida inakuwepo kwa sababu kuyafanya mapenzi ya Mungu, hakuna mapenzi ya Mungu yanayofanywa ndani ya mtu kukiwa kuna maumivu. Hamna. Wewe ulikula chakula siku moja unalia jamani. Chloroquine utafanya hivi. Lakini kweli wala chakula alafu walia. Wala chakula alafu wanungunika. La chakula labda kama kibaya. Sasa umepika mwenyewe basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiangalia tunaona kabisa kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Furaha lazima iwepo. Haijalishi kwamba nimetoa mifano mimi iliyo hai ya kwamba wakati unapofanya mtu mwingine awe na furaha, kwako wewe hakuwezi kuwa na furaha. Lakini pamoja na kwamba kwangu hakuna furaha, bado kuna furaha. Katika kutokuwa na furaha hiyo, bado kuna furaha ya kufanya hayo mapenzi yake Mungu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ehe. Kwa hiyo hilo ni la muhimu. Andika Zaburi pia 143. Zaburi 143 mstari wa 10. Anasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu, roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Andiko hili tutasimama nalo kwenye maombi pia jioni, ili Bwana atufundishe kupitia roho wake namna gani ya kuyafanya mapenzi yake, bila kuangalia nafsi yangu inasikia nini, Kwenye kuyafanya mapenzi ya Mungu hatuangalii nafsi inavyojisikia, tunayaangalia yale mapenzi yanayotakiwa kufanyika. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani hakuiangalia nafsi yake kwamba ilitaka kufanya nini, ni lipi ambalo lilikuwa halileti maumivu kwake ndio aweze kulifanya. Tunaona hata alipoenda kuomba akimtaka Baba mapenzi yake, muondolee kikombe, baadaye mwisho akasema akagundua ameshakosea pale, alikuwa ameshaanza kwenda kuomba. Sasa kama Yesu alifanya vile, na tujifunze kwake kwamba tunapofikia kwenye kufanya mapenzi ya Mungu, ajenda ni moja tu, ili watu wengine. Mtu useme tu kwamba mimi najitoa, mimi nafanya hivi, nini ni mimi tu, mimi nafanya hivi na hivi. Sasa wewe ulitaka nani afanye sasa? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Wewe ulitaka nani afanye? Kama Mungu amekuchagua wewe ubebe mapenzi yao, unapiga piga kelele za kitu gani? Unapiga kelele za nini? Kuna mtu anaelewa nasema nini? Hayo ni maumivu yanamfanya mtu apige makelele. Ndio maana nasema kunakuwa na shida, kwa sababu pamoja na kwamba anayepelekewa anabeba furaha, lakini kinachotoka kwangu, hata kama kinabeba maumivu kwangu, lakini furaha ya kutimiza mapenzi yake lazima ikae na mimi. Hatuwezi kusimama na kwenda kuwatumikia watu kwa namna ya kitumishi kama haya hayajakaa sawa na sisi. Uachilio wangu lazima niweze kuachiliwa, ni ruhusu mimi niruhusu niweze kuondoka hapo mahali ambapo panapo nishikilia. Usihesabu kile ambacho unachokifanya kwamba kimebeba sijui ni gharama gani. Usije mkasema kwamba huyu mama sasa anataka kutuletea za kuleta, anataka tutoe, sijui anataka tufanye pesa. Sikilizeni, Mungu ndo mtoaji wa kwanza. Alitoa pumzi, alitoa sehemu ya pumzi yake. Kama alibaki na robo tatu, sisi hatujui. Sisi tunajua yeye anazo in fullness. Sasa alikata sehemu akabaki na nini atajua mwenyewe. Lakini tunachojua alitupatia nini, si ndio? Tutayajua tutakapofika. Kwa hiyo hayo sio wewe kuangalia. Unatoa, alifanya vile ili mtu awe nafsi hai, kwa sababu alikuwa na kusudi. Kwa hiyo na sisi tuwe hivyo. Tuwe hivyo, tutengeneze hayo mazingira yakae vizuri kwa namna hii. Si kwa mtu tu mmoja, si kwa kundi, si kwa ajili ya kazi. Mimi ni mjeuri sana inapofika kwenye eneo la mapenzi ya Mungu. Mimi ni mjeuri sana. Nikisema ni mjeuri, yani nikiwa na maana kwamba sitaki hilo eneo liingiliwe kusababisha uharibifu. Maana naijua laana yake. Sipendi na sitaki. Kwa hiyo ikifika mahali, hata kama ni mtu nilikuwa ninamuomba, labda mimi nakuwa sina, kwa hiyo naona okay, huyu ananisaidia, labda nisaidie. Nikiona ile element tu, hautanisikia tena. Nakata, nachunga site ile ya mapenzi yake. Usitufungie mlango. Funga wa kwako. Na baki sasa mimi na Mungu. Namlilia, namwambia. Huwa namliliaga kweli, namwambia tusaidie baba, nisaidie. Angalia hiki, angalia hiki, angalia hiki. Naomba nifungulie mlango. Sina, lakini mkiniona nikitokeza mbele, ni mjeuri tena ni mjeuri wa kikweli. Kitu kimoja tu, sitaki, maanake niko hapa mimi kuwa display ili kuyafanya mapenzi ya Mungu, ili watu wayajue mapenzi ya Mungu ni nini. Mimi nikipiga kelele nikalalamika, si kila mtu atalalamika. Wewe unafikiri Yesu alikuwa asikii uchungu? Alikuwa anasikia. Maumivu alikuwa nayo. Biblia inasema kwamba alipopanda pale, alipanda na mikogo yote. Mikogo maana yake nini? Boasting. Alipanda na majivuno, lakini ilikuwa ni mahali pa maumivu. Lakini ilikuwa ni pa maumivu kwa sababu gani? Kwa sababu yetu sisi. Na Mungu atubariki jamani. Nimeshakula mpaka dakika 10. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema na nibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Bwana umesema nasi.